Yes, mambo ni aje? Hii ni Carrymastory TV. Kama unavyofahamu pia inakutanisha na mastaa wengi sana ambao pia unawatazama kupitia hapa. Na leo niko na moja kati ya mastaa ambao pia tunaweza kusema ni A-list kwenye career ya movie, namzungumzia Jacqueline Wolper. Muda mrefu sana hatujaweza kumuona, lakini pia leo kwenye exclusive tumekusogezea hapa. Mimi naitwa Roger Masori, nyuma ya kamera niko na mshikaji wangu Kevin Charles, ndio anatufanya mimi tung'ae na Mama P. Shwari.
Niambie shwari.
Uko poa?
Yeah.
Umependeza, umenoga.
Asante.
Huu ni utaratibu wa Mama P. Mara nyingi tunakuonaga unapendeza. Wewe ni mtu wa fashion, labda pengine kwenye swala la dress code unalizingatia sana. Hivi kwa wiki huwa unanunua nguo kiasi gani?
Kwa zamani nilikuwa nafanya shopping sana. Lakini sasa hivi nakosa muda kwa sababu sitoki, siendi kwenye event, siendi nini. Yeah, kwa hiyo kwa sasa hivi si shop sana. Kawaida tu.
Hautaki kwenda kwenye ma event kwa sababu gani? Hawakualiki au ni utaratibu ambao pia Mama P amejiwekea sasa hivi?
Hapana, wananialika lakini si unajua na watoto wadogo. Afu mwenzangu hayupo. Mara nyingi akiwa yupo, labda anaweza akabaki, mimi nikaenda nikawakilisha. Au mimi naweza nikabaki, yeye akaenda akawakilisha. Lakini sasa hivi yuko China. Kwa hiyo mara nyingi nakuwa niko tu na watoto. Huwezi kutoka usiku na una watoto wadogo nyumbani. Kwa hiyo marafiki zangu wengi wananielewa.
Ndoa ni ngumu?
Sijui kwa kweli, kwa sababu kwa upande wangu bado. Bado haijawa ngumu. Kwa hiyo siwezi kusema ni ngumu au sio ngumu kwa sababu sijayapitia hayo magumu wanayosema watu kwamba ndoa si nini, bado.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo hujapigwa na kitu kizito, ndio maana unaona ni rahisi tu, mambo yanaenda fresh, si ndio?
Yeah, na kwa karne ya sasa hivi sidhani kama kuna mwanamke anaweza akapigwa na kitu kizito. Ni watu wajinga. Yaani ni mwanamke mjinga. Unapigwa na kitu kizito afu una stay. No. Sio kwa sasa hivi. Yeah, kwa sasa hivi watu wengi wanaopigwa na kitu kizito unaona kabisa kwamba separate. Mkija kugundua mmegundua, lakini separate ya chini kwa chini, yani kimya kimya.
Okay.
Unapiga tu tukio kimya kimya. Mtu amekuzingua, unapiga tukio kimya kimya, basi maisha yanaendelea. Kwa hiyo sijui kama ugumu, yani mimi naomba tu kwa watu ambao wameingia kwenye ndoa wakaona ugumu, waje chembani washauri vya kufanya.
Okay. Kwa hiyo pia sometimes unaweza ukamshauri mtu mambo ya ndoa, si ndio?
Kabisa, sema ushauri wangu ni mgumu.
Kwa maana gani? Unamaanisha nini?
Kuishi ni mara moja, Roger. Kuishi ni mara hii moja.
Mara moja.
Na maisha, umri haurudi nyuma, unaenda mbele. Kwa hiyo ukiwa na mtu ambaye anakustress, afu ukaendelea kustay, ukasema kwamba atabadilika. Sio kama unanielewa, atabadilika. Unaendelea kuwepo tu kwamba hatabadilika. Afu moyo unasinyaa. Maumivu yanakufanya unasinyaa, unazeeka. Lakini yeye hapo sasa aliyekutenda anaendelea na mambo yake, anaendelea, anakuwa yuko sawa. What about you? Jipende wewe kwanza, ndo ufikirie mwenzio kwamba unajua kuna watu wengine unakuta anatendwa, anaumizwa, alafu anaangalia wazazi wake au anaangalia wakwe zake au anaangalia kwa sisi mashabiki zake. What about you? Vipi wewe mwenyewe unajiangalia au ndo ile kafa ghafla nini mawazo? Kwa hiyo kwa ushauri wangu kidogo unakuwa ni mkavu, lakini utakusaidia.
Okay.
Yeah.
Ushauri mkavu, tuishi hapo, si ndio?
Yes.
Okay, sa Baba P hayupo Tanzania kwa muda mrefu. Mimi namuona kwenye Instagram mara nyingi anapost location Guangzhou, China, si ndio?
Miezi 4 kasoro.
Miezi 4.
Kasoro.
Baba P ni kijana.
Kuanzia mwezi wa 5, sasa hivi wa 7 eh? Ni miezi 3 eh? Yeah.
Baba P ni kijana na damu inachemka. Kisaikolojia lazima kuna kuwa na ile mindset. Baba P sasa hivi usiku unaweza ukaamka umezoea labda kulala naye kitandani pale. Una maintain vipi hii situation pale ambapo pia unahisi kwamba maybe kijana damu inachemka?
Actually sijawahi kumwazia hivyo vitu na sipendagi kuviweka kwenye akili yangu, ila mazoea. Kiukweli mwanzo ilikuwa ni ngumu sana, mazoea ni mabaya.
Yaani unajua hata mtu mgombane vipi, mfanyaje nini, lakini mtu awepo. Sio kama unaelewa hiyo situation. Yaani mnagombana wewe, lakini yule pale. Sio unanielewa? Lakini sasa hayupo, yuko mbali. Inakuwa kidogo ngumu. Kuzoea ni kazi, lakini inabidi kwa sababu kuna kutafuta. Umenielewa? Yeye nyota yake iko China. Kwa hiyo lazima atafute. Na ndio maana sasa hivi mimi na Paris tuna visa. Kwa hiyo anytime labda tunaweza tukaenda au yeye akarudi. Tunapanga tu kama familia.
Itakuwa official kwamba yeye maisha yake yatakuwa China sasa hivi, si ndio?
No, kwa nini? Sasa si ana mke jamani, maisha yake ya China kivipi?
Niliwahi kusikia story mtu anasema kwamba Baba P Rich Mitindo kahamia China, nikanasema Wolper yuko Tanzania, yule kahamia China. Tunaona Chidi Mapenzi naye pia mara nyingi yuko China. Ikoje?
Mnamtafutia mwenzenu kesi. Unajua hiyo kitu mnaongea, wewe ni mtu wangapi sijui mnaongea. Kesi yake atawatafuta. Wewe na video.
Kesi ipi hiyo?
Atawatafuta. Si hivyo vitu mnavyoviongea mimi sivijui. Mimi najua mtu kaenda kutafuta hela. Sasa mkiniambia nyie ndo mnaniambia sasa. Yaani nyie ndo mnaniambia. Sasa uone kama kesi hiyo. Eh? Wewe uone kama kesi hiyo. Najua mtu kaenda kutafuta na najua mimi mapenzi yangu mimi na yeye ameanza China.
Okay.
Na najua ni jinsi gani akiwa China mbanga zinaingia.
Zinaingia.
Sasa kwa nini simruhusu Mchaga mimi?
Okay.
Eh? Lazima nimruhusu atafute pesa. Eh?
Kwa wiki
Mwanamke wa siku hizi anataka mwanaume anayesupport. Mwanaume lazima atafute pesa. Haya, sitaki uende China. Inakuwaje? Hela zinazoingia hapa labda hapa anaweza kaingiza 200,000, China kaingiza milioni. Kwa nini simruhusu mtu atafute pesa? Mwache mtu atafute pesa jamani.
Mnaongea video call mara ngapi kwa wiki?
Kila siku we. Akiamka na akilala. Saa nyingine mchana akiwa masokoni labda ananunulia watoto vitu kwa sababu anapenda sana kununulia watoto vitu vya kuchezea. Vitu vya kuchezea, swaga swaga hizi, kuna mavitu vitu ambayo kama yako hivi Tanzania anapenda wanawachukulia watoto wake.
Ili uingie kwenye ndoa, vitu gani vya msingi vitatu ambavyo pia mwanamke ama mwanaume avizingatie?
Kuzingatia nafikiri kumheshimu mwenzio, kukubaliana na baadhi ya matakwa ya mwenzio na kuzingatia tu vitu. Kuna vitu unatakiwa uzingatie. Yaani kuna vitu ukiwa Jackie tofauti na ukiwa Mrs. Sijui unanielewa, kuna Jackie na kuna Mrs. Rich. Na kuna Rich na kuna Baba P. Sijui unaelewa? Kwa kuna vitu hivyo unatakiwa uzingatie. Kwa hiyo make sure kabla hujaingia kwenye ndoa, kama kuna vitu hujamaliza, maliza. Uwe mwanaume au mwanamke, maliza, ingia kwenye ndoa. Yeah, kama hujamaliza wewe ni utata sasa. Yani kuna vitu yani unataka kumlaani shetani wakati umeyafanya mwenyewe.
We ni rafiki mkubwa sana wa Dulla Makabila na mara nyingi huwa mnawasiliana, tunaona zile comments na nini. Dulla Makabila amefeli wapi kwenye ndoa yake?
Sisi wao urafiki wetu ni wa umbea. Tuwapeana umbea mimi na yeye.
Si ndio umbea sasa huu?
Ila kwenye mahusiano anajua mimi sipendagi kuingilia wala kuingiliwa. Kwa mimi kiukweli kwenye mahusiano sijawahi kumwingilia rafiki yangu yoyote yule. Na mimi wanajuaga kabisa sitakagi ushauri kwenye mahusiano. Nikishindwa jamani nitawaambia wananchi. Mimi nimeshindwa, umeelewa? Nikiweza nimeweza, that's me. Kwa hiyo mimi sipendagi kuingilia na sipendagi kuingiliwa. Kwa hiyo kwenye swala hilo kiukweli sijawahi kumuingilia. Na nimesubiri umbea DM mpaka leo Dulla. Mpaka leo ananizungusha, anaingilia huku anatokea huku. Naambia sasa mimi nataka kusikia kutoka kwako. Ah bwana Mama P hajaniambia mpaka leo. Roho inaniuma sana.
Wala wewe hujamDM.
Nimeshamuuliza sana umbea, naambia vipi, niambie mwenyewe kutoka kwako. Aniambia naingilia huku anatokea huku. Sasa mimi pia hajaninyoshia maelezo. Hivi nataka nimfuate kwake. Nikaufate umbea. Nikaufate umbea.
Za kumshauri Dulla Makabila kwenye situation ambayo yuko nayo sasa hivi. Najua atakuwa anapitia stress nyingi sana. Ungemshauri nini?
Inategemea sasa kwa sababu sijajua. Nikijua kama Dulla ndo kamuumiza mwenzie, nitaambia imba sana mwanangu, mtoto arudi. Ila kama Dada ndo kamuumiza Dulla, nitaambia mwanangu, imba sana maumivu ya mapenzi. Umeelewa? Kwa hiyo huo ushauri wangu ndio maana namwambia ndugu yangu, nitafute, tukae chini, tuingize kazi mjini. Sasa hivi muda wote angekuwa amenitafuta tayari nyimbo ingekuwa imeshaachiwa. Lakini hajanitafuta. Makabila nitafute rafiki yangu.
Mwambie tena.
Makabila nitafute. Tuyapange.
Okay, sawa. Last time nakumbuka niliwahi kufanya interview na wewe. Nikakuuliza baadhi ya watu ambao pengine walikuwaga sometimes wanazama DM kule kwa Baba P. Hivi hii situation bado ipo?
Ah, bwana, mimi unajua zamani nilikuwa nachokora sana simu ya Baba P. Anaweza akaamka akakutana na yani niko na simu niko hivi. Sasa hivi kanipiga pini, yani kaweka password simu yake yote. Sina password hata hii.
Toka kwenye message.
Kwa sina ninalolijua kote. Kaeka password. Sasa sijui anachokificha ni nini. Kwa sina password yake.
Okay.
Maana nilikuwa ni too much. Kila huyu nani?
Sasa kwa nini ulikuwa unaji
Huyu ka like, huyu si sasa ndo utoto. Sasa hivi sasa nishakuwa mama, kwanza sasa hiyo password yake hata sitaki.
Hadi mambo ya kulike uko na mind?
He? Wewe una like picha ya mwanamke kabinuka? Au yani sitaki, au mwanamke ana like vipi picha yako? Yani siwezi. Yani mwanaume ana like, yani mwanaume wangu like picha za wanawake, au mwanamke nikimwona naona huyu kuna kitu. Na kweli unajua nikwambie kitu, naambia tena watu kwenye mahusiano. Ukiona mwanaume wako ana like sana picha ya mwanamke, fuatilia, kuna kitu. Kama sio shemeji ndio wanaanza kucrushiana. Mwanamke pia akiwa na like picha za mume wako, yani kuna connection ipo. Hiyo sasa ni akili ya mamasta tu. Yani mamasta sisi ndo tunajuaga hizo kazi. Yani unapiga chabo kwanza, unaangalia huko, unaangalia huko, unamvuta huko pembeni kwanza. Yeye inakuwaje, inakuwa mimi na kuitaga kabisa. Kwa hiyo vipi? Mbona sio unanielewa? Zamani sasa enzi zangu. Sasa hivi nishakuwa mama, nianze kuhangaika na simu yako inahusu? Sina muda wa kuhangaika na simu ya mtu. Sina muda wa kufuatilia sijui nani ka like na nani ka like. Yaani mimi naongelea enzi zangu, yaani mimi naruka na wewe ulipo. Yaani wewe vipi? Mbona mazoea hujui kama bwana mtu? Umeona? Kisa hivi siwezi, wala muda huo sina.
Kwenye interview yako na Vido nimekusikia unampa go ahead Rich Mitindo, kwa maana kwamba Baba P yeye akichiti atumie condom. Kwako ikoje? Wewe unakaa muda gani ndo unaweza kukutana na mwanaume wako kimwili?
Mimi nahisi sijui ni Wachaga, mimi nitauliza kwanza. Nitamuuliza mamangu na babangu, kabila letu hili vipi? Yaani mimi nahisi mpaka niwe na mwanaume hapo ndo naweza kuwa na ile. Lakini yani kusema kwamba eti nachiti kisa nimebanwa, hapana. Hicho kitu sijawahi ku experience kabisa. Kwa for me, mimi mwaka zaidi, yani I'm okay.
Unaweza kukaa mwaka wewe?
Tena sasa hivi na watoto ndo kabisa. Yani wala otherwise labda niwe sina kitu kinachoni keep busy. Unajua ndo maana watu wengi ambao wako distance relationship wanakuwa wanafanya sana mazoezi. Ni kwa sababu gani? Una keep mind yako busy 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 busy. Huwezi kuwa unawaza hivyo vitu. Sidhani for me, kwa mimi. Lakini sasa kwa mwanaume huwezi kukubali kusema kwamba eti huyu atanisubiri au sijui itakuwaje. Ninachojua mimi kwa experience na kwa watu wanavyosema. Sasa mimi na marafiki wa kiume. Rafiki wa kiume anakuambia kabisa kwamba jamani, yani sisi mwanaume kila siku lazima ufanye hilo tendo, kila siku ya Mungu. Sio kama mnanielewa. Kwa hiyo mtu miezi mitatu inakuwaje? Lazima umruhusu mtu afanye mambo yake jamani.
Kwa hiyo wakikwambia hivyo wanakuvuruga kabisa kisaikolojia.
Hawawezi hawanivurugi. Sijawahi kuvurugika.
Ndio maana umempa go ahead Baba P acheat.
Sijampa, nimeulizwa swali, nimejibu kwamba ikiwezekana. Lakini nimeshamwambia atumie kinga. Na asicheat kwa cheap girls. Acheat kwa kidogo watu wenye mbanga. Mbanga.
Yaani unamaanisha adange au?
Sio unachiti tu. Unachitije? Sio kudanga. Yaani wewe mwanamke proper ndio unaweza ukachiti naye. Sasa wewe unachiti tu ovyo ovyo kwa sababu gani?
Lazima mtu ujiheshimu, uheshimu maumbile yako, viungo vyako. Uchiti sehemu iliyonyooka kidogo. Hata mwanamke wako akiambiwa aseme, jamani, hapa labda kafuata kitu fulani, unaelewa? Hivyo, japokuwa sipendi iwe hivyo na siwezi, lakini naongea huo ndo ukweli. Umeelewa? Hakuna mwanamke anayetamani kwamba mwanaume wake achiti kwa vitu vya ajabu. Hakuna binadamu wa ajabu, lakini at least respect your wife. Respect your husband. Umeelewa? Yaani kuna vitu huwezi tu kuwa una chiti, yaani unakuwa kuwa tu. Hiyo sio nzuri. Ila watu wapende ukweli. Lakini ukweli ni huo. Kuchiti lazima achiti, lakini achiti sehemu nzuri. Kuna kitu kama hicho. Yeah.
Sasa nataka tuzungumzie kuhusiana na P. P ni sasa hivi ameanza kugrow up, anakuwa mkubwa. Makuzi yake yakoje?
Anadeka. Yaani pia anadeka sana. Pia anadeka, unaweza kusema yeye ndo mdogo alafu yule mkubwa, yule mdogo ndo mkubwa. Pia anadeka mno. Kwanza siku hizi kama ana kitabia anataka kulala na mimi tu. Yaani usingizi wake nimkumbatie ndo alale. Na akiamka asubuhi cha kwanza kama kaniwahi kabla sijaondoka, lazima aje anikumbatie. Yaani cha kwanza tu akiamka anikumbatie. Ni anapenda mapenzi sana na anapenda upendo, anapenda kupendwa. Kwa hiyo na pia sometimes ukiwa uko busy sana na mdogo wake anajihisi mnyonge, anakaa pembeni unamuona kabisa yuko out of mood.
Hizi ni tabia za nani ambazo pia nazo P?
Za babake. Anapenda kupendwa. Na bahati nzuri alipata mtu anayejua kupenda. Kwa hiyo umo umo.
Okay.
Yeah.
Hongera sana kwa ubalozi ambao pia ameupata leo mtoto wako Paris. Ni kitu ambacho pia ni ngumu sana kwa mastaa, lakini pia kwako imekuwa ni rahisi. Labda pengine mtu anaweza kawa anasema Mama P, Jacqueline Wolper vitu vyake vinaenda, tunaona mtoto amezaliwa juzi kati na amepata ubalozi. Labda mtu anaweza kanahisi kwamba ni jambo rahisi kupata ubalozi kama hivi ambavyo mara nyingi watu wanaona.
Inaweza ikawa rahisi lakini sio rahisi, ila kikubwa mastaa wajaribu kuheshimu kazi za watu, kuheshimu biashara za watu. Unapopewa ubalozi, respect, fanya ile kazi kama ya kwako, utaendelea kupata na utaendelea kuheshimika. Mabosi hao wanakutanaga, wanazungumza, wanaongea. Kwa hiyo sifa yako inajitangaza. Umeelewa? Kwa hiyo ubaya huwaga unajitangaza mara mbili zaidi. Sifa inaji kidogo, umeelewa? Kwa hiyo ukifanya ubaya kwa ukamfanyia bosi huyu ukajua kabisa kwamba mwingine atakuja, huwa wanaambiana na huwa sifa mbaya zinatangazika sana. Kwa hiyo kikubwa star, ukipata nafasi just respect, heshimu ofisi ya mtu, heshimu biashara ya mtu, support. Kwa sababu pia kile kinachotafutwa pale ndio unacholipwa wewe. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa na hiyo ndio siri kubwa. Otherwise pia mimi sio kila ubalozi naweza kusimama. Kwa hiyo ukiniona kwamba nimesimama na mtu au nimesimamia jambo fulani, jua tu kwamba yani nina uhakika pia na kile kitu na nimekiona ni kizuri na ni health kwa watoto wangu. Kwa sababu pia siwezi kumtengeneza mtoto wangu kuwa balozi kwa mtu labda tapeli au kwa mtu ambaye haeleweki, kwa sababu tayari lile ni jina, mimi nasimamia jina la mtoto wangu, nakuza jina la mtoto wangu. Kwa hiyo lazima nilikuze kwa njia iliyonyooka. So yeah.
Bana, tumepiga story na Jacqueline Wolper. Of course umemsikia jinsi ambavyo amefunguka kuhusiana na vitu vingi sana. Mimi naitwa Roger Mastory. Bye bye.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.